The interview ya Supa Breakfast dakika 22 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tuandikie kupitia 0683 802966, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama EastAfricaRadio, lakini pia kule Facebook tunapatikana kama EastAfricaRadio na X nako tunapatikana hivyo hivyo. Lakini pia unaweza kwenda kule kwenye kurasa wetu wa YouTube ukaandika EastAfricaRadio, tupo live kwa wale ambao mnafuatilia kwa sasa. Lakini pia ukishindikana huko, pitia kwenye ukurasa wangu wa Exaudi Msakabari pale Instagram, unaweza pia kuniandikia maoni yako, nitakuwa nikiyaona hapa. Tunaye naibu katibu mkuu Chadema Amani Golugwa, tutazungumza na mambo mengi tu yanayoendelea na wao pia nini ambacho kinaendelea baada ya kutoa madaraka. Hivi ni wiki ya ngapi kazini?
Ni kama wiki moja tu, siku hazijazidi 10 toka tumechaguliwa.
Wiki moja.
Kwa hivyo ndio kwanza
Ndio kwanza mna ni kazi ngumu kwa kutazama kwa tathmini ya kawiki.
ni shughuli kubwa, ina mambo mengi, na kwa sababu sasa ni taasisi, sio jambo la mtu mmoja, ni kazi ambayo inahitaji watu kushirikiana, teamwork. Kwa hivyo tunaimudu, tunaiweza, kwa tutaifanya kwa kushirikiana pamoja.
Mnaiweza. Mkikutana na wanachama kwenye magrupu yenu, kwenye maeneo mbalimbali, marafiki zenu wanawaambia nini? Wanataka kuona nini kwenu?
Matarajio ni makubwa sana, makubwa sana, kwamba tutakiongoza chama ambacho kitakidhi matarajio yao, na tarajio lao kubwa sana la wanachama na Watanzania. Watu wamechoka kwenda kwenye chaguzi ambazo zimekuwa za kihuni, chaguzi ambazo huna uhakika wa kwamba yule unayempenda, yule unayemtaka kupitia sanduku la kura ukimchagua ndio atakayekuwa kiongozi wako. Kwa hivyo tarajio kubwa ni kwamba viongozi tutakiongoza chama ambacho kitasababisha madhila yaliyotokea 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, uhuni uliotokea 2020 na huu wa juzi wa 2024. Hicho kitu kisitokee tena. Watu wakienda kumchagua mtu kiongozi, basi wamchague mtu ambaye wanahakika huyu tumemchagua, tunampenda, basi tumpe dhamana, asimamie rasilimali zetu, atuunganishe kwa ajili ya maendeleo yetu. Naam.
Sawa, tunayo mengi sana ya kuzungumza. Mlikuwa mmejifungia baada ya kukabidhiwa ofisi mkapotea. Kwa mnafanya nini?
Tulienda retreat. Tulienda retreat baada ya uchaguzi ambao ulikuwa na mambo mengi, uchaguzi ambao ulikuwa na ulivuta hisia ya makundi mengi, sio wajumbe tu, kwa maana ya wale waliokuwa wanapiga kura, Watanzania wote. Na ni ukweli kwamba katika heka heka za uchaguzi huu watu walijeruhiana. Kwa tulihitaji kama chombo kikubwa kabisa cha ndani ya chama cha mipango na maamuzi, basi kukaa na kuona tunayaponyaje majeraha, huku tukitambua kwamba yapo kweli na lazima chama kije pamoja, watu wanachama waje pamoja, viongozi lazima tuonyeshe mfano kwamba tunahitajiana. Pale ambapo watu waliraruana, basi tunaponyana majeraha, ili tuwe na mwanzo mpya sasa wa watu ambao tuna lengo moja. Lengo letu sisi Watanzania watuamini kwa yale tunayoyasema, tunayoyasimamia, kwamba tuwatoe Chama cha Mapinduzi madarakani, alafu sisi tuingie, alafu tuyafanye yale ambayo tunadhani tunaweza tuka fast track maendeleo ya nchi kwa haraka sana. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kujifungia.
Kuna haja ya kujifungia.
Yeah.
Ilikuwa ni watu wa aina gani? Kamati kuu, ni viongozi wapya tu?
Yes, ilikuwa ni kamati kuu ambayo ina viongozi wapya. Sisi viongozi wakuu ambao tumechaguliwa na wajumbe wa kamati kuu ambao wamechaguliwa na baraza kuu, wenye viti wa kanda. Ilitupa pia fursa ya kukutana Kwa maana ya secretariat ya zamani, secretariat ya zamani na secretariat ya sasa. Kwa hivyo lengo la msingi ilikuwa ni kuchora mstari kwamba sasa tunaanza safari mpya ya awamu mpya ya uongozi huu uliochaguliwa.
Uliochaguliwa.
Tunatembeaje? Tunafanyaje? Ili tutembee kwa umoja kwa namna gani? Tukiwa tunashirikiana, tunayaponya majeraha kwa namna gani? Alafu na ile agenda ambayo ndio imebeba sasa dhima ya awamu hii. Hii awamu iliyochaguliwa ni awamu ya saba.
Saba ndio.
Awamu ya saba ya uongozi. Kwa hiyo kwa pamoja tunatembeaje sasa tukishika hii awamu ya saba ambayo matarajio ni makubwa sana kwa wanachama na kwa Watanzania wote.
Wakati mnashinda kwenye uchaguzi na kuanza shughuli, miongoni mwa mambo ambayo alizungumzwa, alitoa kama maagizo mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe kwamba lazima iundwe chombo cha kwenda kushughulikia hayo majeraha. Mmefikia wapi? Mnaona mwanga kiasi gani kwenye kuwarudisha watu pamoja?
Yeah, ndio moja ya jambo ambalo tumeyazungumza na hivi karibuni. Hivi karibuni tuta register position ya mambo yote ambayo tunadhani yanatakiwa yaende kwenye public. Kwa hiyo hivi karibuni ndio tumemaliza retreat juzi.
Juzi ndio.
Ya. Kwa hivyo tuna siku kadhaa hapa kwa ajili ya kuyaunganisha hayo mambo ambayo tumeyazungumza. Kuna mambo tutahitaji kuyafanyia kazi kwa hizi siku kadhaa, alafu tutawaambia sasa wanachama wetu na Watanzania wetu kwamba tumezungumza haya, azimio ni hili, tumepanga hili, mwendo ni huu. Tumesema majeraha lazima yaponywe, yataponywa kwa njia hii. Kwa hiyo hayo tutayazungumza.
Majeraha ni makubwa kiasi gani?
Ni uchaguzi ambao ulihusisha big shots, viongozi wakubwa sana. Kuna mambo mawili. Kwanza kuna uchungu. Kuna uchungu kwamba wewe ulikuwa upande huu ambao uliuamini kwamba unatosha kushika dhamana ya chama, na mwingine alikuwa upande huu na aliamini. Kwa hivyo kuna uchungu. Sasa ule uchungu wa kushindwa ni kitu cha kawaida kabisa. Unahitaji muda. Unahitaji muda. Sasa jeraha la namna hiyo ni self healing, ni ile mechanism ya self healing, na muda huwa unasaidia kuponya hilo jeraha. Majeraha mengine ni jinsi watu walivyoraruana, watu walifyatuka, watu walifyatuka. Na hakuna upande ambao unaweza ukasema kwamba wao ndio walikosewa sana kuliko upande mwingine. Watu waliraruana, watu walifyatuka, na it was a season, ndio ilikuwa kipindi sasa. Hatujawahi ku experience siasa zenye mbilinge mbilinge namna hii kwa viongozi wakubwa hivi. Kwa hivyo imetupa experience nyingine tena ya tofauti na ya kipekee. Kwa hivyo ni majeraha ya maneno tu ya watu kufyatuka, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, na yote yako manageable. Hakuna jambo ambalo haliko manageable katika tathmini tuliyoifanya, ile damage analysis. Hakuna jambo ambalo haliko manageable, yote yako manageable.
Yote yako manageable.
Kuna mambo yanahitaji watu kuombana msamaha tu. Kuombana msamaha tu kwamba bana, pale nilifyatuka. Kuna maeneo yanahitaji tu mtu kuja kumwambia I say pale bwana, sio kwamba ilikuwa ni kweli, pale ilikuwa tu nakushughulikia ili nionyeshe upande wangu una nguvu sana kuliko upande huu mwingine. Na kuna maeneo ambayo watu walifanyana character assassination kweli na zipo kwenye public domain.